Shule hii mwezi Aprili tarehe 24 ilipokea fedha kutoka serikalini, fedha za Kitanzania shilingi milioni 540,300,000, na zilikuwa fedha za kujenga shule mpya, yani mradi wa Boost, na shule yetu tunayosema ndo mahali hapa tulipo. Mradi wetu ulikuwa unajumuisha jengo la utawala, madarasa 14 shule ya msingi, vyumba viwili vya madarasa shule ya awali na matundu ya vyoo, kwa ujumla wake matundu 28. Mradi huu kukamilika kwake kuna manufaa makubwa kwa wanafunzi wa kata ya Nyasura, hususan wa mtaa wa Nyasura D na Nyasura C. Hapa tulipo tuko mtaa wa Nyasura C. Eneo hili wanafunzi walikuwa wanatembea takriban kilomita 3 mpaka 3.5 kwenda kupata shule mama ilipo shule ya msingi Nyasura. Tofauti na hapo wangeenda kata jirani ya Bunda Store ambapo umbali pia ulikuwa unalingana. Kwa hiyo ni shule ambayo itakuwa imesaidia sana watoto wa maeneo haya, hii mitaa miwili, Nyasura C na Nyasura D. Sasa shule hii ambayo imejengwa inakamilika na inakuwa na madawati, kila chumba dawati 15. Nadhani ikipokea watoto kwa maana ya mikondo miwili miwili, watoto hao watasoma bila usumbufu wote wa kukaa chini. Lakini ukizingatia kwamba madarasa ni ya kisasa kabisa, sakafu yake ni ya vigae, madarasa yana bodi, yana umeme, na kama tunavyotarajia ukamilike vizuri kuna feni. Kwa hiyo ni madarasa ambayo nadhani yanaweza yakaleta ari na mwamko mkubwa wa kielimu, na kama jamii pia itathamini mradi huu na kuutunza. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali sana sana. Wananchi wengi wanaofika hapa wanatamani wengine hata kusema warudishe umri nyuma ili waweze angalau sasa kusoma kwa shule hizi za kisasa kabisa. Ni shule ya kisasa ambayo kama ninavyosema kwa kweli jamii ya Watanzania kwa eneo hili la Bunda, lakini niseme pia maeneo yote ambayo yameguswa na mradi wa Boost, tunaipongeza na kuishukuru sana serikali. Kwa kweli sio kusema, serikali inasema na inatenda, na hili limeonekana. Miradi hii haikuwa haba. Nimeona nadhani tulikuwa na shule takriban 302 kwa nchi nzima. Kwa ni billions of money, ni pesa nyingi imetumika, lakini ni pesa ambayo kila mahali unapoona miradi ilipokamilika nadhani imeleta uhalisia na manufaa makubwa. Kwa hiyo kwa kweli tuipongeze sana serikali, tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nadhani naona ni mama wa vitendo na hasa kwenye elimu.
Mimi rai yangu ni kwamba majengo haya kwa kweli ni ya gharama. Kadiri yanavyoonekana ni ya gharama. Hatujawahi kujenga majengo haya toka tumeanza kujenga shule. Basi mimi naiomba jamii na wanafunzi watakao kuja hapa kwa ujumla. Kwanza tuanze na wazazi. Wazazi ndio watapaswa kuelimisha mtoto kwamba mtoto, shule unayoiendea sasa au utakapoenda kukaa na kusoma ni shule ambayo imejengwa kwa gharama kubwa, ina vitu ambavyo ikiwezekana hata kwenye miji yetu havipo. Maana imewekewa sakafu ya tiles, imepakwa rangi, madirisha ya vioo, mabati yenyewe ni ya kisasa. Sasa niwaombe wazazi waanze kuwaelimisha watoto kwamba watunze mazingira ya shule, watunze majengo yenyewe, isije kaonekana siku mbili majengo yamechakaa na kuaruzwa na vitu kama hivyo.